Kwamba tuko katika doria ya dawa ila Allah wal mahabba lillahi wa rasulihi wal hath ala ta'lim. Tuna msafara wa Majma al-Ahbab kila ikifika ayyam Al-Habib Ali Badawi, basi huja msafara kama huu ili kuwahi kushiriki nao kupata baraka za Habib Ali Badawi Masani. Msafara, tuna msafara mitatu hapa. Msafara mmoja umetoka Kenya, msafara mmoja umetoka Mwanza, msafara mmoja umetoka hapa hapa Dodoma, ambao tumekuwa nao kuanzia jana na leo. Na Majma al-Ahbab ni mkusanyiko wa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni jina lilipewa baada ya kwamba tuko mbali mbali, tuko wengi ambao ni vipenzi wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
lakini tukawa tuko mbali mbali, hatufahamiani. Ndio kaja fikra tupate chombo au jina ambalo litaweza kutukusanya na kufanya kitu kimoja. Ustadh Muhammad akatoa jina hili la Majmaul Ahbab na kuchaguliwa rais wake ikawa ni Said Al-Mu'taman Ishaq Al-Mu'taman, ambaye ameiendesha kwa uwezo wake na kwa hikma yake mpaka mwaka huu Shawwal. Mwenyezi Mungu amemkhiari, alhamdulillah, Mungu amrahamu. Kwa kila sehemu, kila mji Tanzania, Kenya, pale Majma al-Ahbabi na viongozi wake, na rais ni mmoja alikuwa ni yeye. Mwaka huu alhamdulillah, baada ya kuondoka yeye, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na hikma ya viongozi ambao kwamba walikuweko ndani ya Majma al-Ahbabi, makatibu na wanani, ikabidi wamchague Maulana Arif awe ndiye awe ni rais wa Majmaul Ahbab. Tulikuwa na msafara miwili, msafara ya kila sehemu za kutembelea ambayo ni Ahbab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Msafara umetoka Mombasa, kutoka Mambrui, ukiongozwa na Said Saleh ibn Alwi Bafaqih, hayuko hapa, huyu yeye na mdiri wetu Ishaq Mu'taman ni ndugu, kijana mjomba na shangazi. Mama yake Rasul Muhammad ndugu mmoja, mama mmoja, baba mmoja. Na safari hii za kutembelea ahbabi wa Mtume, yeye hajaata tangu ilipoasisiwa, yeye huko na msafara huu alhamdulillah. Na mwaka huu pia tumekuwa na yeye kufuatilia na mimi na Fadhil Muhammad Umar Ni mtumishi wa pale Al-Ghanna Al-Islamia, ana kituo cha madrasa, pia ni muhibu ahli bait Rasulillah. Kwa hivyo tuko kwa msafara huu kutoka Kenya na tunaye ndugu yetu mpenzi wa ahli bait Rasulillah Sheikh Abudi
Wa alaykum salam.
Kuna yeye na Sheikh Kamadi ambaye dereva wetu na ametolea kuleta Sheikh Ahmad Saad jina maarufu Kamadi, na pia tumechukua mtoto wa shekhe letu mudiri wetu ambaye tunamkosa safari hii, tukachukua mtoto wake kama tadhkari ya shekhe letu, na ni Musafa Said Musafa.
Wa alaykum salam.
Huu ni msafara tukaja Arusha, kaida hupitia Arusha, tukitoka Arusha msafara huu huungwa na ndugu yetu Muadh, na hajaata miaka yote, ambaye ni mwalimu Arusha pale, ana kituo chao. Pia yeye ni rais alichaguliwa zamani wa Majma al-Hababi upande wa mashababi na barabara. Msafara kutoka Mwanza ambao waongozwa na mwenyekiti chairman wa Majma al-Hababi Sheikh Gita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Hawa ndio walishikilia Majma al-Hababi baada ya rais kufariki, ikawa iko juu ya vito yao na mabega yao mpaka alipomchagua rais juzi. Alafu na ndugu yetu mwanafunzi wetu pia ambaye ni dereva, mtoto wake Uthman, na yeye tuko na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Tuko na tunamwita Rais Mahaba, tuko naye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Na tuko na Rais Muhibbina, na yuko wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Huu ni kipenzi wa Mtume huu. Kiswali kwake Mtume lazima wewe uchangamke. Hebu mara moja.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Napenda Mtume sana.
Sallallahu alayhi.
Alafu na tuko na ndugu yetu Adam katika Majma al-Hababi, yeye ni mwenyekiti wa mkoa wa
Mratibu wa Majma al-Ahbab Manyara.
Manyara.
Pia ni shekhe wa kata ya Gendi pale Babati.
Tuko katika msafara huu na mratibu ambaye maarufu kwa jina la Yasin wa kutoka hapa Kenya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ana kazi kubwa katika Majma al-Hababi, yeye ni mtanashati na mwenye kuharakisha watu kwa maneno yake, kwa taratibu zake, kwa picha ambayo anapiga akawahudhurusha katika mitandao. Watu wengi wamejiunga na Majma al-Hababi kupitia upande wake kwa ajili ya zile picha ambazo kwamba anazirusha watu wengi sana. Tuna Sayyid Mwenye Abbasi Ibn Sayyid Ahmad Ibn Sayyid Alwi mzee mwenye Jamani Lel, tumekutana naye Masange, tukamweleza habari zetu na miondoko yetu na mapito yetu tunapitia wapi, na yeye akasema na yeye pia madamu ni Majma al-Hababi, na yeye katika Hababi huko ndani tuko na msafara huu, pamoja kwamba ametoka sana toka mbali, maana yeye ameanza safari kabla yetu sisi, na bado safari yake itamalizika tarehe 25.
Baada ya siku 5 tena aunganishe nyingine. Alhamdulillah, tunana ustadhi wetu wa hobi ambaye alisoma Al-Ghanai sahihi mwaka wa 4 mfumo wa darasa yake hapo kwao, na ni Sheikh Uthman Khalifa, tuko naye hapa. Huu ndio msafara ambao kwamba twazunguka kwa ajili ya kutangaza mahaba ya Mtume Muhammad, mahaba ya muumini na kupendana pamoja, mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alhath ala ta'lim ala taallumi, na kusogeza wanafunzi madarisi, watu wasome ili tuweze kuijua dini yetu kwa uhakika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, sasa hapa tulipo tutampisha Said mwenye Abasi, yeye kwa madakika haya yaliyobakia aweze kuwasarifu, kwa wakati umeenda sana na hali za wanafunzi. Kawaida sisi saa 4 kuzima taa mataa katika mabweni, watu walale, ili waweze kuamka saa 8, mwenye tahajudi, mwenye utalii na kadhaa na kadhaa. Naona tunawarefushia wakati wenu, lakini siku moja si kitu. Siku moja si kitu, siku moja. Inshallah leo tumekuwa msharifu hapa na wanazuoni na muhibina Rasulillah wa nini, inshallah nadhara yao inshallah atawafungua hata yao. Amri yako miguuni mwangu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Na baada hapa leo tukutana na Sheikh Kusoma, ni maarufu huyu Sheikh Kusoma maarufu, ambayo alipewa jina na Majma al-Ahbabi maktaba yenye kutembea. Ili jina alipewa na Majma al-Ahbabi, kiungo cha Majmaul Ahbabi, akapewa jina maktaba ya kutembea. Pamoja tuna furaha kubwa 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 sana ambayo kwamba haielezeki ile kubwa, tabiri yake tukieleza sana ndugu yetu, rafiki yetu, mpenda ilmu Sheikh Omari. Basi furaha kubwa sana pamoja kuja hapa kuona maendeleo yake. Mungu ambarikie, akufungulie, akuzidishie. Ndugu yetu alitupenda kabla hajatuona na tumependana baada ya kuonana, basi na mahaba yameendelea mpaka leo, alhamdulillah. Khair inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Hakika furaha zikiwa nyingi tatizika cha kunenwa kikawa hakijulikani kisemwe kipi.
Kabisa.
Nataka kusema maneno 100 kwa wakati mmoja hayatoki, yanajichanganya.
Allah
Lakini kwa kifupi, hii ndio Majmaul Ahbab na ndio malengo yake. Watu kutoka maeneo tofauti tofauti na kwa taaluma tofauti tofauti na kwa madarisi na miji tofauti tumekutana, tumekuwa ni kitu kimoja, tunaelewana lugha moja, kwa sababu lugha yetu ni moja ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupenda elimu na kupenda wanafunzi na walimu na mashekhe. Hii ndio Majmaul Ahbab, chombo ambacho kinachohudumia tariqa, chombo ambacho kinachochochea mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya mtume wake, na kuchochea umoja na kuchochea mshikamano na kuwakusanya watu katika njia moja ili tulainishiane kazi ya da'wa, kazi ya kuelezana na kufundishana. Nitakwenda kwa wanafunzi zaidi.
Allah.
Munaposoma muchukue elimu na mujitahidi muchukue suluki. Suluki ni muhimu zaidi.
Elimu ambayo haina suluki, elimu ambayo haitendwi, haitabikishi katika matendo ni hatari. Jana tumewambia wanafunzi kwamba kuna maduati huchochea fitna. Wewe ni dai lakini bado unachochea fitna. Wewe ni dai unaambia watu tuungane, tuunge zao, lakini wewe ndio unakata zao. Sasa yasiwe hayo. Jeli zetu tuambizane sisi na wanafunzi wetu, tuambie suluki ni muhimu. Kazi, matendo ndiyo yenye taathiri kuliko maneno. Kwa hiyo tujitahidi kusoma vizuri, na kile tunachokisoma tukitoe katika madaftari, tukitoe katika vitabu vyetu, tukitoe katika ubao wetu, tuitie katika vitendo vyetu. Matendo yetu ya tafsiri yale tunayosoma ndiko kusoma. Kama tunavyoona walimu wetu, kama mnavyotuona sisi tumeshikana hapa. Hii ndio elimu. Elimu inatoka tushikane, tuwa moja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, namna hii. Kwa hiyo fanyeni bidii na mupite katika muwe na adabu kubwa, na muelewe kwamba elimu ni mambo sita kama ulivyosoma kwa Taalimu al-Mutaallim. Nasemaje ile beti?
Ala la tanalu
Ala lan tanala al-ilma illa bi sittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zamani.
tulu zamani.
Haya mambo sita ni muhimu kwa mwanafunzi. Hapa ninapoona mimi Ustadh Fadhil, hawa wanafunzi wanasoma, kwa sababu hapo unapowaona wote wanasinzia, ni muda wao wa kulala. Ndio Sheikh Omar, huu ni muda wa kulala huu? Ni muda wao, wana ratiba nzuri, na endeleeni hivyo, muwe na bidii, muitake ilmu kwa ajili ya ilmu, msitaki ilmu kwa ajili ya shahada, kwenda kuonyesha watu nimesoma mpaka wapi. Hizo sio elimu. Elimu yetu sisi haina mipaka. Shahada ni taratibu tu za kuonyesha mustawa wako, lakini sio elimu yako na matendo yako ya kielimu. Ni kwamba utakwenda kusoma kwingine, ujulikane umesoma wapi, umesoma mustawa gani. Lakini sisi hatuna shahada za PhD, ukipata ndio shahada ya mwisho. Hapana. Elimu ya dini ni elimu ambayo kila ukisoma unatakiwa usome zaidi, na kila ukisoma ni hujasoma, na kila ukisoma igeuze kwenye matendo yako, ionekane elimu katika athari zako, uifanyie kazi kama ulivyopewa na wewe utoe. Na sisi walimu, insha Allah Mwenyezi Mungu atupe mshikamano huu na atujalie tuwe ni katika ahbabillah na ahbabi rasul, na ndio kazi ya Majmaul Ahbabi. Mimi mara hii nimejiunga kama alivyosema Ustadh Fadhil, na hii ni safari yangu ya pili, ya tatu. Nilienda Mwanza, nikaenda na nani huyu Yasini, tukaenda kwa Wasa huku Kangaa na Sonolabo na Harqawe na huko juu kwa Hengwa na Suaira.
Kangaa. Kwahengwa. Hinda Kaluti.
Unaitwaje?
Hinda Kaluti.
Hinda Kaluti. Mashallah. Na kule kwa kina Ganga kunaitwaje?
Kule Msokio kwa Madebe.
Msokio. Alhamdulillah, nimeona faida yake, kwa sababu unakwenda mahali watu wanahitaji kuambiwa maneno ambayo yatakao kuwapa faida angalau mbili tatu. Hatuna elimu kubwa hivyo, lakini kwa kiasi tunapokwenda kuna watu wanahitaji zaidi. Kwa hiyo ukifikisha, kama tulivyoambiwa balighu anni walau aya, kile tulichonacho kifika mahali ukiona kwamba kimekubaliwa na kilikuwa kinahitajika, basi kinatupa faraja. Na tukitembeleana, ukiwa nacho ulicho nacho unakuwa unahitaji, na anayekuja kwako anakuletea kingine ambacho wewe ulikuwa huna au nacho umekisahau akakukumbusha. Tunanasihiana kupendana, tunanasihiana kuondosha chuki baina yetu, tunanasihiana kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda mtume wake.
Na kuwa na bidii katika kusoma na kusomesha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla hatujawatia mwenyeji wetu kuzungumzia, tuna msafara hapa tena mwingine watatu hapa hapa Dodoma, ambao waongozwa na kiongozi wetu aliyekuwa hapa Dodoma Sheikh Hassan na Sheikh Ustadh Said na wengineo ambao kama katika msafara kama huu. Takriban tuko watu safara kutoka Dodoma mpaka watu 7 tuko na wao, na Sheikh Waziri ametoka na udhuru, na Sheikh Amiri sasa kuja Dodoma
Yupo
sahihi kutoka katika kituo chake.
ndo katibu
Ni katibu sio?
Katibu wa Majmaa al-Ahbab
wa Majma al-Ahbab.
Ni katibu wa Majma ul Ahbab hapa Dodoma.
Dodoma,
Tuko na wao wako hapa hapa Dodoma. Hao ndio wenyeji wetu na wengi alhamdulillah, kwamba kama alionena Sheikh Nuruddin, habari kubwa hii.
habari kubwa.
Sheikh Nuruddin Ashadhilia Al-Yashratia, mambo kama yanakuwa namna hiyo, kwamba hii habari kubwa hii, hii habari kubwa. Unajua Sheikh Nuruddin ni kiongozi wetu hapa Tanzania wa tariqa ya Ashadhilia, tariqa Ashadhilia Al-Ashratia, mwasisi wake ni Sheikh Abul Hasani Ashadhili, kubwa sana, habari zake kubwa.
Al-Ashratia
Nafikiri nyinyi mnaelewa, madamu kuna tarika hiyo mwaelewa habari zake. Inshallah, haya ni machache. Tumefurahi sana, hatuna yani tuzengea zile kalimati za kutabiri mahaba zetu, lakini huwa hatuzipate tuzione.
zipate.
Kila kilima utakitoa ukiona hakijakamilisha yale mahaba ambayo kwamba na furaha tulioipata katika msafara kama huu na katika sehemu kama hili, mandhari mazuri, heshima nzuri, ikijulisha kazi nzuri. Insha Allah kusoma surefusha dakika 5 na kumpishe Sheikh Omar, mtoto anakulala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuona umuhimu wa kusimama kama alivyozungumza shekhe langu Sheikh Fadhil. Mimi ni mwenyeji hapa na ni kwangu nyumbani, na hii hadhara ni hadhara yangu, na leo nina furaha kubwa kwamba tumempokea Sheikh Fadhil na Alhabib Said Saleh Said Abbas na mwenyekiti wetu wa kitaifa Sheikh Gita na mratibu wetu wa ulimwengu Sheikh Yasini na wote walioko hapo waliokutana na wao, inshallah taala. Tuna furaha kubwa leo kuingia katika sehemu kama hii ya ndugu yetu Sheikh Omar, ambaye Sheikh Omar ni mtu mkubwa sana tunavyomjua sisi. Hii pengine watu wa Dodoma mnamuona, lakini sisi kule kwetu tunamtambua ni nani. Alipokuja na kutaka kujua kwamba ni mtu mkubwa huyu, leo shekhe lake Sheikh Fadhil amekuja kumtembelea na amekuja kumzuru na amekuja kuona maendeleo yake ambayo kwamba anayoyafanya. Alhamdulillah, tuna furaha kubwa leo kuja kumpata kiongozi wetu mwanachuoni Sheikh Fadhil Ashirazi. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Pengine mnamuona tu, lakini wallahi tuna bahati kubwa, hasa wanafunzi mna bahati kubwa kumuona huyu Sheikh. Nafikiri mnamjua Said, eh? Said Omar aliyepambana na Bachu. Unamjua? Unamjua yule Said ile mjadala uliofanyika mwaka juzi. Unamjua Said, eh? Sasa ule basi mwalimu wake aliyemchonga ndio huyo hapo. Yule mwalimu wake aliyemsomesha kutoka mwanzo mpaka mwisho ndio huyo hapo. Leo alhamdulillah tuko naye hapa na shekhe lenu Sheikh Omar ni shekhe lake Sheikh Fadhil amekwenda Kenya. Ndio muone kwamba elimu haina mwisho. Elimu haina, alilmu min almahdi ila elimu haina mwisho. Kwa hiyo alhamdulillah tuna furaha kubwa leo mbele yetu hapa kupata wageni wakubwa, na tumuombeni Mungu pia mtoto wa Said Mu'taman Musafa, Mungu ampe afya inshallah, ashike kazi ya mzee wake inshallah taala. Na haya ndio mahaba ya Majma ul Ahbab, haya ndio Majma ul Ahbab. Unajua kitu chochote kilichoasisiwa kwa ikhlasi Ma kana lillahi dama wattasal, kama alivyosema mwenyewe Said Muhammad Albid, ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairi llahi zala wanfasal. Chochote kilichoanzishwa kwa ajili ya Mungu na Mtume kitadumu. Ndio maana leo alhamdulillah mnaona alipokuwa Said Muhammad Albid, alipoondoka Said Mu'taman ameendesha Majma al-Ahbab, na leo mashallah kwa kuwa tumemkosa ni amri ya Mwenyezi Mungu, anampenda zaidi ndio akamchukua, lakini tunaona kazi yake inaendelea, mtoto wake ndio huyo alhamdulillah, na sisi mpenzi wake, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atubarikie sote inshallah, na nyinyi wanafunzi Mwenyezi Mungu awape elimu inshallah taala, awape fahamu na awape supra katika masomo. Elimu kama hii, watoto wangu, mupo katika ilmu muhimu sana, mupo katika tarika. Tarika ndio njia ya pekee ya uhakika ambayo itatufikisha kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa nitakoma kwa sababu amri niliopewa na shekhe langu dakika 5 tu. Kwa hivyo inshallah taala nimezidisha pia, kwa hivyo nitampisha mwenyewe sahibul maqam wetu wa sehemu kama hii Sheikh Omar, na yeye inshallah ndio awashukuru au shukuru huu ugeni wake uliomjia inshallah. Sheikh Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu ba'd. Ukweli nimeteshewa kwa Kiswahili cha kwetu, nimeteshewa, sina la kusema, na furaha imenizidi, na furaha ikikuzidi basi unaweza ukajikuta unasema silo ambalo utakiwa useme ndilo, unasema silo. Kiufupi ni kwamba nimetembelewa. Hawa kila wakati nikiwasema katika tukisoma, kila wakati nataja Shekhe, kila wakati nataja jina lako, kila kisoma nakutaja, kila nini nakutaja. Basi nikimtaja ustadhi wangu, maalimu wangu kwa Mamburui pale, basi ni ndugu yangu, kaka yangu, shekhe wangu, Shekhe Fadhil, ambapo wamenipokea vizuri sana na marhum mzee wetu Asaid Mutamani pamoja na Said Arif na yeye na uongozi wote wa Mamburui walinipokea kwa vizuri sana, nikipelekwa mimi sipajui, nikipelekwa na ndugu yangu Sheikh Muhammad kusoma. Ajabu ni kwamba tulipofika pale na nikakabidhiwa mtu kwamba sasa Said Mutamani, Allahumma anfa'na biulumihi wa nafahatihi wa barakatihi, wakati ananiambia huyu atakuwa ndo atakusomesha hicho ambacho nataka usome, basi alinipokea kwa uzuri sana, na bahati nzuri kunisomesha kwake, Allahumma salli, unaweza ukatoa machozi, ananisomesha sebuleni kwake, na akishanisomesha sebuleni kwake, kwa sababu anajua mimi ni mtu wa kusafiri, akishanisomesha sebuleni kwake, basi huniandalia pia chai. Kaniandalia chai, si chai ndogo, ni chai kubwa. Basi angelipa ile chai akienda zake, tunakula pamoja na yeye. Lakini leo kwa baraka kubwa anakuja kukaa sehemu ambayo huwa na sisi tunatabaruku kusomesha, anakaa hapo hapo. Namjua mimi nakaa ngapi? Na nakaa hapo hapo. Furaha nilionayo ni kubwa na ni ya hali ya juu sana. Ule wema ule, mtu akifanyia wema basi ile sijui unajua sijui mlipe nini huyu bwana, sijui nifanye nini yule bwana. Lakini ustadhi nakushukuru sana.
Inshallah khair.
Nakushukuru. Inshallah bado tutafika huko. Nilichokifanya hapa ni katika utaratibu wa manhaji tunazokwenda nazo, nimeingiza manhaji al-Ghanna hapa, inasomeshwa hapa.
Takbir.
Allah.
Manhaji al-Ghanna inasomeshwa hapa na tumeshafika kitabu cha 4. Tumeshafika al-faslu rabi ndipo tulipofika. Kwa hiyo tunakwenda hivyo, na pale ambapo pananitatiza basi utaniona simu zangu zinaingia, na nikiona ni vipi italazimika tena nitoke nije tena. Nije kwa sababu mwaka jana tulipita ile al-faslu athalithu na tukapewa vyeti. Mnakumbuka mwaka jana tulifika na tukapata ile, na Tupita vizuri sana naklan, yani neno kwa neno,
Mwaka huu pia imeenda radi.
na mwaka huu.